Leo ni siku ya Jumatano tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hii hapa inaitwa Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokea zaidi ya madawati 50,000 kutoka kwa Bunge la Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa agizo lake la kubana matumizi na kuelekeza fedha kwenye mahitaji ya jamii. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Ubanaji wa matumizi kwa upande wa bunge ulianzia pale tu lilipozinduliwa wakati wa mchapalo.
Inawezekana sherehe ya leo sio nzuri sana kama mlivyokuwa mmezoea.
Chombo cha kutunga sheria kikalichukulia jambo hilo kwa uzito wake na kuanza kubana matumizi yake na ya wabunge, ambapo zilipatikana shilingi bilioni 6 na kuelekezwa kwenye utengenezaji wa madawati. Akipokea madawati hayo, Rais Magufuli amesema kuwekwa mbele kwa maslahi ya umma kumefanikisha kutatua changamoto ya madawati nchini kwa kiasi kikubwa.
Zaidi ya madawati milioni 1 sawa na asilimia 88 ya madawati yaliyohitajika kwa shule za msingi na asilimia 95.5.8 yaliyohitajika kwenye shule za sekondari yamepatikana.
Aidha, Rais Magufuli amesema kasi ya utengenezaji wa madawati hayo ni ndogo na kuwataka jeshi la magereza na JKT kuongeza kasi hiyo.
Wakuu wa magereza, JKT, CDF huko hapa, chukueni hii kama jukumu la haraka. Tunahitaji madawati, tulihitaji leo.
Kazi ya utengenezaji wa madawati yapatayo 60,000 katika awamu ya kwanza tayari imekamilika kwa kiwango kikubwa.
Nao baadhi ya wabunge waliohudhuria hafla hiyo wakiwemo wale wa vyama vya upinzani nao wakatia neno.
Ni juhudi nzuri zinazofanyika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatoka sasa kukaa chini, wanakaa kwenye madawati. Kwa hiyo watoto wanajengewa mazingira ya kuweza kumuelewa mwalimu, kuchukua yale wanayofundishwa.
Unabana matumizi alafu unakifanya kitu kinaonekana, inaleta tija sana katika jamii. Asante sana Rachel Chizoza pamoja na Doto Bahem. Halmashauri ya wilaya ya Njombe imetangazwa kuwa mshindi wa jumla wa nchi nzima kwenye usafi wa mazingira baada ya takwimu kuonyesha kwamba halmashauri hiyo kutokuwa na mgonjwa hata mmoja aliyekumbwa na maradhi ya kipindupindu. Ntebashima Edward yeye ameshuhudia zoezi hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Godfrey Kusolwa.
Kwenye vitabu vya dini tunaelezwa kuwa Daudi hakuangalia ukubwa wa Goliati na vitisho vyake, alipambana naye na kumshinda tena kwa kombeo la jiwe. Ndivyo ilivyo kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe ambayo imeibuka kidedea katika usafi wa mazingira mbele ya miji maarufu na mikubwa nchini.
Wataalamu wangu walipita kutoa elimu kwenye vijiji kuwahamasisha wananchi umuhimu wa swala zima la utunzaji wa mazingira na swala zima la afya, ikiwemo swala la ujenzi wa vyoo bora.
Waziri Ummy Mwalimu anaonyesha kuguswa na mchango uliotolewa na Clouds Media Group katika kuhamasisha kampeni ya usafi wa mazingira nchini.
Usijifanye msafi, kuwa msafi.
Kwa hiyo kama nilivyosema, napongeza sana vyombo vya habari ikiwemo Clouds ambao mlianzisha kampeni ya kuwa mstaarabu, usijifanye mstaarabu, kuwa mstaarabu. Kwa na sisi tumeichukua kampeni hiyo kama ilivyo kwamba usafi ni ustaarabu.
Jiji la Dar es Salaam limebebwa na wilaya ya Kinondoni katika ushindani huo. Lakini je, ni ipi mikakati iliyowekwa na jiji hilo?
Naenda kuwashindanisha wenye wakuu wangu wa wilaya. Maana sasa kila mkuu wa wilaya atabanana na watumishi wake kuhakikisha jiji linakuwa liko safi.
Hakika halmashauri ya wilaya ya Njombe imeonyesha njia, maeneo mengine nchini wasione aibu kuiga. Hongereni Njombe.
Usijifanye mstaarabu, kuwa mstaarabu kiukweli ukweli. Njombe hongereni sana, lakini pia Ntebashima Edward asante, pamoja na Godfrey Kusolwa. Wakuu wa idara na wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala pamoja na taasisi za serikali zilizopo wilayani humo wametakiwa kutoka ofisini na kuingia kwa wananchi ili tu kutatua changamoto zinazowakabili. Ungana na taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Mahija Zayumba.
Moja kati ya changamoto kubwa zinazowakabili wenye viti wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam ni ubovu wa barabara za mitaa zinazojengwa na wakandarasi wasiokidhi vigezo.
Hali hiyo inamfanya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kongo jijini Dar es Salaam kuvunja ukimya baada ya kumwona mkuu wa wilaya ya Ilala.
Nilitoa taarifa kuanzia kwa ngazi zote zinazohusika, kwa serikali za mitaa, kwa mtendaji wetu, kote imefika na wote wana barua zinazotoka huko kunakohusika.
Sauti ya kiongozi huyo inaungwa mkono na wananchi.
Kero ya barabara kwa kweli imedumu kwa miezi 6 na imetukera sana kwa sisi wafanyabiashara wa eneo hili la mtaa wa Kongo.
Kero kubwa ni uwepo wa maji taka barabarani, ambapo DAWASCO wanarusha mpira kwa shirika la nyumba la taifa NHC na wakala wa barabara nchini TANROADS, huku TANROADS nao wakijitetea.
Tulishawasiliana na watu wa National Housing tukawakadiria malipo ya kulipa kwa ajili ya laini yao ili tuweze kuingiza kwenye laini yetu.
Vibali vingine umeona nimesema tangu tarehe 23 mwezi wa 6 vimetoka vya barabara hii ya Uhuru mahali tulipotoka sasa hivi tarehe 23 mwezi wa 6. Lakini kazi leo mwandishi ni tarehe 10 mwezi wa ngapi? 15 mwezi wa 7.
Hali hiyo inasababisha mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema kutoa tamko.
Mambo ya kukaa ofisini yasiwepo. Tokeni barabarani mkaone haya matatizo, kwa sababu haya yangekuwa yameshaonekana yasingekaa muda mrefu.
Mkuu huyo wa wilaya ya Ilala ametoa muda wa wiki moja kuondolewa kwa maji taka na maji safi yanayozagaa barabarani na kuzibwa kwa mashimo yaliyopo barabarani.
Jina linabeba dhana kubwa sana na maisha ya mtu. Ili jina la hapa kazi tu inamaanisha kila sehemu ni kazi tu. Asante sana Mahija Zayumba pamoja na Rachel Chizoza. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron leo ameaga rasmi kwenye bunge la Uingereza na kueleza kwa yupo tayari kukabidhi kiti hicho kwa waziri wa mambo ya ndani Theresa May. Wachambuzi wa masuala ya siasa na Waingereza wenyewe wanazungumziaje ujio wa waziri mkuu huyo mpya mwanamke? Aziz Kindamba yeye ameandaa na ameweza kufuatilia na kuandaa taarifa ambayo inasomwa na Tamim Adam.
Waziri Mkuu wa Uingereza anayemaliza muda wake David Cameron leo amefanya mkutano wake wa mwisho bungeni baada ya kuhudumu kwa miaka 6. Kulishuhudiwa malumbano makali kati yake na kiongozi mkuu wa chama cha upinzani Labour Jeremy Corbyn kuhusiana na uchumi na migongano ndani ya vyama vya kisiasa. Akiwa bungeni, Cameron amejibu maswali ya watunga sheria wa Uingereza na sasa anatarajiwa kukutana na Malkia Elizabeth katika ikulu ya Buckingham atakapowasilisha barua yake kujiuzulu rasmi.
When it comes to women prime ministers, I'm very pleased to be able to say pretty soon it's going to be 2-0.
Linapokuja swala la waziri mkuu mwanamke, naweza kusema Uingereza hivi karibuni tutakuwa tunaongoza kwa magoli 2-0.
Mapema katika mitaa mbalimbali ya jiji la London, mazungumzo yaliyotawala vinywa vya Waingereza wengi ni jukumu zito lililo mbele ya mwanamama jasiri Theresa Mary May ambaye anatarajiwa kukabidhiwa kijiti cha kuliongoza taifa hilo.
Ana nguvu na tunamhitaji kwa kuwa ana nguvu.
Kulingana na kazi ambazo ameshazifanya ni mapema kumjaji, lakini kwa kazi hii ninafikiri yupo vizuri.
Clouds TV imetembelea ofisini kwake mhadhiri wa chuo cha diplomasia Dr. Wetengere Kitojo ambaye anamwelezea mama huyo jasiri.
Na historia yake inaonyesha kwamba pia amekuwa akikabiliana na masuala mazito, amekuwa akikabiliana na masuala ya wakimbizi, uhalifu ambao unatokea. Yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani amekuwa akikabiliana nayo kwa muda mrefu. Anatajwa kuwa waziri ambaye ameshika nafasi hiyo nyeti kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye historia yake inaonyesha kwamba anaweza.
Aidha, akaelezea nafasi adhimu aliyopewa mama huyo na chama chake cha Conservative.
Ukiangalia ndani ya chama amepita hatua nyingi mpaka chama kumpitisha, kwamba kuna watu waliokuwa wanapambana nao wakajitoa au wakashindwa. Lakini pia ukiangalia huyo jamaa Anderson ambaye alijitoa, alisema mimi najitoa lakini nitamuunga mkono. Cameron mwenyewe anaonekana kwamba pia atamuunga mkono. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndani ya chama pia anakubalika.
Ni turufu adhimu kwa wana Conservative, hakika wameonyesha imani kwa kiongozi huyu mwanamama ambaye anakuwa waziri mkuu wa pili mwanamke katika historia ya taifa hilo.
Kila raheli Mama Theresa May. Asante pia Tamim Adam na Azizi Kindamba kwa taarifa hiyo, na kama kawaida mwewe yeye jicho lake huwa linaangalia hapa na pale tu. Leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu tuambatane naye.
Asalale, daraja limevunjwa jamani. Yaani daraja hili jipya tayari mmelivunja kweli? Watanzania hatuna jema. Mheshimiwa Rais, Mwewe anakupa taarifa kuwa daraja lako ulilozindua juzi pale Kigamboni, ukapiga na picha na watu wakashangilia, Limevunjwa na walimwengu. Bomoeni tu. Ndiyo, endeleeni kubomoa, si ndio mlivyozoea? Hivi Watanzania tumelogwa na nani? Mbona nidhamu ya kutunza kitu chetu imetupita kushoto? Hapa ni kwenye daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni, daraja lililotumia mabilioni ya pesa kutengenezwa na limezinduliwa juzi tu, lakini wasiopenda maendeleo wameshaanza kulihujumu. Naam, si unaona? Sasa Mwewe anawataka wahusika kuchukua hatua kali kwa wote wanaohujumu miundombinu yetu. Tusiwachekee hawa, watatuangusha, hawana nia njema na maendeleo ya nchi yetu. Mwewe ameona, alafu amewaonesha. Kwa masikitiko makubwa na ruka zangu Mwewe huyo.
Kweli ni masikitiko makubwa sana. Nani atatusaidia kutunza vitu vyetu kama sisi hatutaweza kuthamini vitu vya kwetu? Huyo ndio Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.